Nilikuwa nimesema hapo awali kwamba president pamoja president wa Bunge la Mwananchi, wacha niseme leadership ya Bunge la Mwananchi, president na speaker na deputy president wako hapa na wako hapa kwa ajili ya kufungua officially mwaka huu, kufungua officially mwaka huu. So na wako na program kidogo vile mnaona hapa chini ambayo mtaelezwa zaidi baadaye. Kwa hivyo mimi jukumu langu tu ni kukaribisha speaker ili aweze kuendelea kutoka hapo. But kabla nikaribishe speaker, ile neno naweza sema tu ni moja kwamba sisi Kenyans, we have the best constitution in the world, one of the best constitutions. We have one of the best constitutions in the world.
Nani amewaambia lazima mpitie tu hapa?
Oye, pitisha hapo tafadhali, pitisha hapo.
Tusongane tu, naona kuna spaces. Tusonge songe tu kidogo ndio tupate.
So ile kitu nilikuwa nasema wenzangu, distinguished citizens, honorable members, ile kitu nilikuwa nasema is that we have the best constitution, one of the best constitutions in the world. What we don't have is constitutionalism. We don't have a leader to implement our current constitution 2010. And what we need to fix in this country, we really need to fix, is leadership, nothing else. What we need to fix is leadership. We have the best constitution, a very progressive constitution, but we can't move forward with the current leadership we have. What we need to do is to phase out
Those people should look for me if I look for them.
the remnants of the KANU era. Remnants of the KANU era.
Like Jacaranda,
Remnants of the KANU era
Kibra,
ni watoto wa KANU na wajukuu wa KANU. Kwa sababu saa hizi bado mtu amesema hapa bado tuko katika KANU era. We have never changed.
Hata Jacaranda wanajua ni yangu.
During the KANU era there was something which was called Special Branch, which was being used to terrorize Kenyans. It was an internal unit of terrorism. An internal unit of terrorism during the KANU era. Special Branch. And their venues of operation were Nyayo House Torture Chambers and Nyati House.
Pia
Now we have a reincarnation of Special Branch today.
itaendelea vizuri, lakini kama ni
I don't know which name they give it, but it is the exact reincarnation of Special Branch, and it has got torture chambers somewhere.
Raila anatishia na hata huwezi jua mimi ni mtu wa Raila, lakini mimi Raila.
Some say on Peponi Road, wengine wanasema sijui wapi, but they have got torture chambers. So what we need is to drain the swamp, to drain the swamp, to get out the current leadership so that we can fix this country. Because as it stands now, Kenya is a kakistocracy country. Yes, a country governed by unscrupulous individuals, a country governed by incompetent bunch of elements, a country governed by people who are pursuing their selfish interests at the expense of the common people.
Hii ni kipindi anataka
That is what we have today. So, lazima to fix this country, and it is you and me who should fix this country in 2027. It is you and me tuweke ukabila yetu kando, we fix this country in 2027 as Kenyans, as one tribe called Kenyans. Because as somebody has said here, we have only two tribes in Kenya. Let us not lie to ourselves. We have the rich and the poor. Tuko na kabila la maskini na kabila la matajiri. Kabila la maskini ni watu 2,000 hapa Nairobi, 2000 wana occupy 500 square kilometers of Nairobi County. Watu 2,000 kutoka Muthaiga mpaka Karen, 2000 families wana occupy 500 square kilometers. Na kabila lingine ni watu milioni 5 wana occupy 200 square kilometers from Mathare to Kibera. Those are the two tribes we have in this country. So let me not say much right now because the president and the speaker have got a program here. I just want to invite the speaker so that he can take over and proceed from there. Speaker, welcome.
Thank you very much. Haya, bunge la wananchi. Bunge la wananchi.
Wewe nani? Kelele huko bwana.
Hebu nyamazeni nani?
Mtu kama Ababu akiniambia kwamba huyu Ababu amekaa hapa akiniambia kwamba Ruto 10, Ruto 10, nitaamini kwa sababu huyu ndio alitengeneza president. Lakini mtu ambaye mimi na yeye tulikuwa napigia Raila kura akiniambia Ruto 10 tena, ninajua hiyo ni kelele yetu ya kawaida ya Gini Wasakao. Vitu kama hizo.
Nikisema lazima nirudi nyuma yake, haizi nikanyaga.
Kwa sababu why I'm saying that, huwezi wacha kura ambayo imekupatia urais. Kura inakuja block from one region, unaenda kwa kura ambayo inatengenezanga tu opposition leader. You can't do that unless you are stupid.
Gachagua nikanye.
Unasikia? Hii kura yetu hutengeneza tu opposition leader, haijawahi tengeneza rais.
Kweli.
Unasikia? Na hii kura unakuja kutafuta ni ile ya kuokota okota kidogo kidogo. Umeacha block mzima and then you will have you think you will have a second term from where?
From where?
From where? Where? Hiyo yetu ni kelele tu, Ruto 10, Gini Wasekao, sijui nini,
Ongea Kiluhya, kwani lazima ongee Kijaluo?
tutandike mkeka.
Wachana Kiberenge. Wacha ongee.
Na mimi nasema hivi.
Mr. Speaker, uza ajenda za Ruto ama toke.
Na mimi nasema hivi. Mimi I cannot support this government because I know even here I'm among the majority. I'm among the majority here. 99% of the people here right now are opposed to this government. Only 1%.
Hiyo ndio ukweli.
I will not be part, I will not be an accomplice. I will not be an accomplice to the dark moments of our country.
Wewe wacha wewe.
I can't be an accomplice. Well, kelele hapo. I can't be an accomplice to the dark moments of our country. The dark moments of abduction, the dark moments of stealing, the dark moments of corruption. I can't be an accomplice to that.
No.
I can't ruin the future of my children by supporting this government. I can't. Anybody supporting this government has no future. Huyo mtu hana future. Hana future.
Watu wa mlima tu ndio wanapita.
And I am telling you the truth. I am saying, I'm concluding with this one, Mr. Speaker. Kwa sababu naona watu wengine wanachukia watu wa mlima sana. Let me tell you this. Na utoke nayo hapo kwa kichwa. Raila did not lose because Kikuyus refused to vote for him. Raila lost because watu wake tulikataa kutoka kupiga kura. Yes. 1 million Luhyas did not vote. 1 million Luhyas did not vote. 700,000 Luos did not vote. Na Raila alishindwa na only 200,000. Makosa ya Mkikuyu iko wapi?
Kuna
Na unalaumu Unalaumu Mkikuyu kwa kupigia Ruto. IEBC ndio waliclear Ruto, sio Mkikuyu alimclear. Kama Ruto angekuwa kwa ballot angepata kura.
Hata Wakikuyu hawana vote, ni IEBC ndio iko na vote.
Yes. So what I'm saying as I finalize is that whether you like it, whether you don't like it, whether you ende juu rudi chini, uongee uongo usiongee, Ruto has gone home. He will go. He has gone. There is nothing. There is nothing. There is nothing. Completely nothing Ruto will do between now and 2027 to salvage himself. There is nothing. Kitabu ya Danieli 5:25 inasema, 5:25 inasema mene mene tekel upharsin, yani the days of your kingdom are numbered. Asanteni.
Bado moja, bado moja.